Maumivu najisikia mimi sijapata kuona katika maisha yangu, sikutegemea kama nitalala chini ya mbuyu na wanangu, sikutegemea.
Ama kweli tembea uone. Hii ni makala yenye kusikitisha na yenye kutoa machozi kwa kila mzazi na kila binadamu mwenye huruma, utu na ubinadamu. AlfatahTV Online tunakuletea maisha ya Bi Sofia. Bi Sofia ni mama mwenye watoto 6 ambaye maisha yake ya kuishi katika nyumba yamebadilika, na sasa mama huyo na wanaye wanaishi chini ya mbuyu. Haikuwa rahisi kwa mama huyo na watoto wake kulala chini ya mbuyu, kwani kumekuwa na imani nyingi kwamba mbuyu ni nyumba za mashaitani na majini. Kufukuzwa kwa mama huyu ndani ya nyumba ambayo walijenga na mumewe kwa shida na taabu, na kisha mume wake akamfukuza yeye pamoja na watoto wake kwenye nyumba na kumuweka mwanamke hawara ambaye hakutoa jasho lake kwenye nyumba hiyo. Mama huyu kutokuwa na makazi kwake imekuwa kama dunia nzima imemwelemea. Na mti huu ndiyo makazi yake, usiku, mchana, jua na mvua.
Nilikuwa nikiishi na mume wangu ambaye kashanitaliki, lakini sasa kanifukuza na kunibomolea lile banda ambalo nilikuwa nakaa na watoto. Ndio ikanilazimu sina pa kwenda na watoto, sina pa kuishi na watoto, sina pa kuelekea, sina ndugu, sina jamaa. Nije chini ya mbuyu, mbuyu ndio utakaonisaidia, ndio utakaonisiri nikaishi na wanangu. Kwa hiyo ndo niko hapa kwa siku zote hizi, nalala hapa na watoto, naamka hapa na watoto, nashinda hapa na watoto. Sijui nakula nini nikiamka, na ninafunga siku zote hizi, nafunga, nafunga, lakini iftari sijui ninafutari kitu gani kusema la kweli, lakini funga siachi. Kifika magharibi nikifutari maji, alhamdulillah rabbil alamin, mengine namwachia Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu kajalia yuko jirani mwema, ikifika muda vipo ishafutari, sijafutari, basi ngoja nikuletee futari, analetea futari na futari, lakini ile futari anoniletea nikitizama watoto hawajafanya nini, hawajala. Ikiwa hawajala watoto, inalazimika niwaachie watoto wale. Sijui daku yangu ni nini, lakini funga siachi kufunga.
Kutokana na mtihani mzito wa mama huyo, Wasamaria wema walitupigia simu AlfatahCharitableAssociation. Nasi kwa upesi tulifanya safari ya kufika kwa mama huyu. Na baada ya kuona maisha yake yapo hatarini, tulimuuliza, "Mama, umepika leo?" Mama huyu aliangua kilio kikubwa kiasi ambacho tulibubujikwa na machozi na kukimbilia duka la karibu kumnunulia chakula na mahitaji. Kisha akawasha moto na kuwaandalia watoto wake chakula. Mashallah, watoto wakala pamoja na machungu na magumu apitiayo mama huyo alifarijika kwa Al Fatah kufika hapo na kuona watoto wake wamepata riziki. Alitueleza namna ya aliyekuwa mume wake alivyovunja nyumba ambayo walikuwa wakijistiri na kuwapiga na kuwavunjia kila walichokuwa nacho na kuwaacha bila hata ya nguo. Kuwatelekeza kwa baba mzazi wa watoto hawa kumewaacha watoto hawa na kovu ambalo kila wakikumbuka walilofanyiwa na mzee wao hulia kama vile wamefiwa.
Unajua mimi ni mja wa maumivu muda wote, wa kulia muda wote na watoto, nawaza nakula nini, tutalala hapa mpaka lini? Msaada tutaupata wapi sisi na watoto? Pana wadudu hapa, pana kila aina ya matatizo hapa, ila Mwenyezi Mungu ndo kila kitu na ndo mlezi na ndo tusimame. Mpaka muda huu hawajala, na mimi pia sijui nafutari kitu gani, na niko kwenye funga. Ile futari sijui. Ikifika magharibi, ikiwa maji hapo, nachukua kombe la maji na kunywa, alhamdulillah rabbil alamin. Kila kitu nakuachia Allah subhanahu wa ta'ala. Nipo kwenye maandishi yako, natumikia maandishi yako ambayo sijui ni lini wewe ndio unajua. Watoto hawaendi skuli, hawasomi, hawana uniformu, hawana mikoba, hawana viatu, hawaendi chuoni, na elimu ya dini pia haipo sasa hivi.
Maisha haya ya kulala hapa chini ya mti yamekuathiri vipi, hasa ukiona watoto wako wanatafunwa na mbu, wanalala chini, unajisikiaje kama mzazi?
Yaani maumivu najisikia mimi sijapata kuona katika maisha yangu. Sikutegemea kama nitalala chini ya mti na wanangu, sikutegemea. Nateseka na watoto, nanyanyasika na watoto. Mimi ningependa jamii nisaidie kwanza nipate japo banda tu la kuishi, nipate kuishi na wanangu, watoto wasome skuli. Ukiangalia mwaka huu ni darasa la 4 na darasa la 7 watakofanya mtihani wa taifa, hawasomi, wanakosa masomo kutokana hakuna mwelekeo wa maisha. Hatujui wapi tunaelekea na hatujui nini tunamaliza. Zidi ya Allah peke yake ndo.
Watoto hawa baadhi yao mwaka huu walikuwa wafanye mitihani ya taifa shuleni. Sasa safari yao ya kutafuta elimu imesitia hapa kwa kutelekezwa na baba yao, huku wakitoa wito kuomba wasamaria wema kuwajengea walau nyumba pamoja na kuwapa msaada wa haraka ili warudi shuleni.
Najisikia vibaya, nilikuwa tunaishi kwenye turubai, maturubai kila siku anaja anayabomoa, anayabomoa, sisi tunajisikia vibaya, anaja anatumwagia maji. Babangu mzazi siku kwa siku katubomolea banda lote. Najisikia huzuni vibaya. Tunaomba wenye uwezo watusaidie nasi tujenge kibanda chetu tu. Tena skuli mchana taifa nanisubiri darasa la 4. Tunapoteza elimu yetu.
Najisikia vibaya, ninaumia, naumia tena, naumia mimi. Hii moyo wangu huu ni udhalilishaji jamani. Kama mnaweza kutusaidia, tusaidiane jamani.
Na kutokana na dhulma hii, mama yao amebaki kuswali na kumlilia Allah juu ya ugumu wa mtihani ambao anao hapa chini ya mbuyu. Usiku, mchana, jua, mvua, pasi na kutokuwa na uhakika wa mlo hata mmoja hadi watoto wake kulala na njaa. Bi Riziki Salum ni jirani ambaye hupita chini ya mbuyu huu na kuona Bi Sofia anavyopata shida na watoto hawa. Ndipo akaamua kuwachukua nyumbani kwa mtoto wake na kulala nao pembezoni mwa nyumba.
Kwa alipofika lile, na mimi nikaona nimsaidieje, siwezi kumwacha kama ni mwanamke mwenzangu, mzazi mwenzangu, kuhangaika na watoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema tusaidiane, ukimstiri mwenzio na yeye atakustiri. Hii nyumba ina vyumba vitatu. Chumba kimoja tumeweka makorokoro hatujamaliza. Chumba kimoja anakaa mkwe wangu na huyu mkwe wangu na mwanangu. Kwa hiyo chumba changu kimoja, nikaleta familia yake wako sita na mwenyewe saba, na mimi wanane na mjukuu wangu wa tisa. Vitanda viwili hatuenei ndani. Tutandike turubali, tulale sote hapa, mimi na wewe, nitaacha kitanda changu na kila kitu. Tutalala hapa mpaka siku itakayofanikiwa. Utakuwa tena kama ushafanikiwa sawa, kama hujafanikiwa tutalala matanga kila siku hapa hapa.
Ewe mpenda kheri popote ulipo duniani, saidia familia hii ili wapate nyumba japo ndogo ya kumstiri mama huyu na watoto hawa. Jazaa yako ni kwa Mola wako kesho. Tuwasomeshe watoto hawa ili kesho wasaidie jamii, kwani kuwaacha hapa wanaweza kuwa wahalifu kwenye jamii kutokana na msongo wa mawazo na ukatili walioshuhudia mapema udogoni. Tafadhali changia kwa namba zipitazo kwenye skrini yako. Mchango wako kwao itakuwa ni furaha ya daima na kwako ni hakiba bora mbele ya Mola mtukufu. Makala hii imeandaliwa na Alfatah TV Online na msimulizi wako ni Khadija Juma. Asante.